Walillahi alhamdu, nimekutana naye pale, tumesalimiana mpaka uambie huyu ndio mufti ndipo umtambue. Yaani mtu ambaye yuko katika mazingira ya kuwasiliana na watu wote, yaani kwamba si mufti ambaye anajiweka katika ukubwa kiasi kwamba mtu muogope. Karibu sana Mufti Chemba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi sote kwa pamoja kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha kutoka Tanzania kwenda Saudi Arabia kutekeleza ibada ya hija, na walillahi alhamdu, hivi leo tumerejea katika makazi yetu, tumekutana na ndugu zetu hali ya kuwa masururina kabisa, wakiwa na furaha kubwa kutupokea. Wameacha muda wao wakaja airport, wameshinda, wengine wamekesha humu kwa kutambua umuhimu wa ndugu zao ambao walikitekeleza ibada ya haji. Ama hija, ndugu zangu Waislamu, ni jambo ambalo ni zuri kweli kweli, zuri kweli kweli hija, hususan hija katika mambo ambayo nimepata somo kule, yatakikana watu waende ukiwa na nguvu zao, yani watu waende hali ya kuwa ni vijana. Maana tumeona ndugu zetu wazee wetu kule tukipata nao tabu kuwasaidia huku na kule, ni kwamba hija yani kwa wazee imekuwa ni tabu kweli kweli, kimenyano kikubwa. Kwa hivyo ni waasi wale ambao wanaojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wasijipe tamaa ya kufikia katika uzee. Ni kwamba hija ya uzee ni ngumu kweli kweli, lakini walillahi alhamdu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha, tumetekeleza haji yetu kwa uzuri kabisa, ingawa kulikuwa na changamoto za hali ya hewa, joto ni kali kweli kweli kule, lakini tulivumilia hivyo hivyo, tumetekeleza ibada yetu ya haji mpaka tumerudi. Lakini vile vile nipongeze taasisi yangu Ahlul Bait Haji wal Umra Tanzania and Kenya. Ni taasisi ambayo imekuwa ni taasisi ambayo inajali wateja kweli kweli. Wallahi mama yetu Ukhti Aisha, Allah amlipe kila la kheri, ni mama ambaye ni mfano kuigwa, ametusimamia vizuri kweli kweli, yani ametusimamia kama watoto wa kuwazaa. Wazee wake wale wamejikuta wameishi maisha mazuri kama huko Tanzania, Katika changamoto mbalimbali ambazo zimewapata, mama ni mwepesi, yani kwa hali yake aliyokuwa nayo na mambo aliyokuwa akiyafanya huwezi kuamini. Akitatua changamoto hizi na zile kwa wepesi kabisa. Allah amlipe kila la kheri. Allah aikuuze taasisi yake. Ni taasisi ambayo walillahi alhamdu, kwanza nimeona kabisa maslahi haweki maslahi ya dunia mbele. Ni taasisi ambayo iko kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kuhudumia mahujaji, dhuyufur rahman. Ni kwamba ni watu ambao wanataka sharafu kwa ajili ya kuhudumia mahujaji. Tumepata huduma mbalimbali ziko uzuri kabisa, mahoteli tupatie hoteli za kisasa kabisa, tukienda siku katika, yani kila kitu tumepata katika ziarati mbalimbali, tumezuru maeneo yote. Niseme tu Allah awalipe kila la kheri. Allah aikuuze taasisi yetu hii endelee kuhudumia wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili iweze kuendelea kupata utukufu. Na walillahi alhamdu, pia nirudishe shukurani kwa ndugu zetu hawa ambao wamepoteza muda wao. Tusituambie kwamba muda huu hamkupoteza, isipokuwa mmehifadhi muda wenu, kwa sababu mmetambua kwamba hawa ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuwa huyu ni haji kutoka Chemba Mrijo, lakini mmetambua kwamba huyu sio haji tunayemfahamu, huyu ni mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mpate dua zake, ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafungulie mambo yenu. Lakini halikadhalika pia nipeleke shukurani kwa mufti wetu wa Tanzania. Ni mtu ambaye tumeishi naye katika maisha mazuri pale. Ni mtu ambaye mpaka uambie huyu ndio mufti ndipo umtambue. Yaani mtu ambaye yuko katika mazingira ya simple, mazingira ambayo yani ya kuwasiliana na watu wote. Yaani kwamba si mufti ambaye anajiweka katika ukubwa kiasi kwamba mtu muogope. Walillahi alhamdu, nimekutana naye pale, tumesalimiana na akanipromise kwamba kuna siku atakuja kwenda ni Chemba. Na nikamwambia karibu sana mufti Chemba, na popote alipo kama anisikia basi nimuombe kama tulivyokuwa tumeongea pale, basi aje Chemba kwa ajili ya kutupatia baraka zake watu wa Chemba. Na halikadhalika shekhe wetu Sheikh Twala tumekuwa naye katika mazingira ya haji pale, vijana wake akituelekeza hili na lile, akituombea Mungu huku na kule, basi ikawa ni sababu ya sisi kuwa na wepesi kabisa katika ibada yetu. Yote kwa yote tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingana na uzito au ukubwa wa safari hii, Allah atusailishie mambo yetu inshallah. Allah atufungulie kila la kheri. Allah kama kuna sehemu ambayo imeziba katika milango ya heri, basi Allah izibue. Allah ikiwa Tuna matatizo mbalimbali hususani katika jambo la vijana wetu, maana vijana siku hizi wamebadilika, vijana wamekuwa katika malezi magumu kweli kweli. Allah awanyooshe katika tarbiyatul islamia, wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala, waisome Qur'ani yao, wasome hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasome na elimu zote za kiulimwengu ambazo zitakuwa na manufaa na wao. Na kisha Allah subhanahu wa ta'ala atujalie uadilifu katika viongozi wetu. Yaani Allah ajalie viongozi wetu katika taifa letu watuongoze katika uadilifu. Hususan watu wanapokusanya kodi zao, basi wahakikishe kwamba wanazifikisha katika malengo ambayo yamekusudiwa. Wahakikishe kwamba wanafanya katika kila jambo ambalo ni uadilifu katika nchi yetu inshallah, ili tuweze kupata sharafu, kupata maendeleo. Nipeleke salamu kwa shekhe wangu Sheikh Samir Ibn Sadiq, ni mudiri wa Shams al-Maarif al-Islamia, na viongozi wote wa Shams al-Maarif Tanzania popote walipo. Allah awathibitishe katika jambo la dini inshallah, awafikishe, awajalie pesi katika kufundisha dini, awasaidishie katika mambo, awafungulie riziki zao, awajalie kila jambo ambalo la kheri ili waweze kuisimamia dini hii. Halikadhalika wana grupu wa Kiteto ambao linaongozwa na Ustadh Abu Talibi, pale Kiteto, wana Shams al-Maarif Kiteto, ukanda wa Chemba na Kiteto. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie mambo yetu kwa pamoja. Vile vile wana Shams al-Maarif wa Kondoa, wale vijana ambao wamejiorganize kutoka vijiji mbalimbali hususan Mrijo na vijiji vingine, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala awathibitishe katika ibada. Allah awafungulie mambo yenu. Allah awajalie kila ambalo la kheri. Wale ambao hawakuoa basi Allah awajalie wake wema. Wale ambao wameoa basi Allah awajalie watoto wema. Wale ambao hawakupata kazi basi Allah awape kazi nzuri, kazi yenye mshahara mzuri, ajalie baraka katika mishahara yenu. Allah awajalie mameneja wenu, yani viongozi katika taasisi zenu ambazo mwafanya kazi, basi wao ni waadilifu na nyinyi, waonee huruma. Kuhusiana na watu wanaokwenda hija, ni washauri kwamba wasafiri na taasisi ya Ahlul Bait. Sawa? Maana ni taasisi ambayo walillahi alhamdu inajali wateja. Ni taasisi ambayo inakusimamia katika ibadati zako, kuhakikisha kwamba wanadhamana na ibada yako, wanahakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa usawa ili ibada yako iweze kuswi. Ni taasisi ambayo ndugu zangu Waislamu, yani ni taasisi ambayo siwezi kuizungumzia, lakini kwa uchache wake katika kuielezea, ni taasisi ambayo moja inajali wateja, ni taasisi ambayo inafanya kila jambo ambalo litakuwa na wepesi katika ibada yako ili kuweza kufanikisha ibada yako, hususan ziarati. Tumekwenda Taifu tukaona Mtume alipopigwa kule mawe. Tumeenda katika ziarati mbalimbali, tumeenda katika mlima nini Uhudi, tumeenda katika vita vilivyofanyika, vita vya Badri, tumeenda katika Biiru Shifa, tumeenda katika nini Jabalaini Jabal Thawr, mapango mawili yote tumefika yale, Na wahaluma jara maeneo mengi ambayo siwezi kuyataja kwa kutokana na muda. Ni kwamba taasisi hii imehakikisha kwamba inatupeleka ili tuweze kupata ile manufaa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema baada ya kusema waadhim fi nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum. Ni kwamba tumeshuhudia manufaa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika safari yetu ya haji kupitia taasisi ya Ahlul Bait. Imekuwa ni taasisi ambayo imetusimamia kweli kweli, hususan mama ni mfano kuigwa. Yaani tumeishi maisha ambayo hatuwezi kuishi mpaka leo. Toshuka pale kila mmoja yualia taasisi kwa yani watu wakokoteza kwa mama usio grupu hii, Watu wanafikiria kwamba tutamisi kweli mama yetu kutokana na yale ambayo ametufanyia. Na mapenzi haya yasingelipatikana isipokuwa ni kwa yale ambayo ametufanyia mama yetu huyu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, kwamba nyoyo siku zote huwa zinaumbwa kumpenda yule ambaye anazitendea wema na kumchukia yule ambaye anazitendea nini uovu. Kwa hivyo tumempenda mama yetu kweli kweli kwa kuwa ametutendea kheri kabisa katika hija yetu, amehakikisha kwamba ametusimamia katika hili na lile. Pamoja na kuwa ni mama mtu mzima, lakini amehakikisha kwamba anatufanyia kila ambalo lizuri, hususan katika matamu tumekula vyakula vizuri kabisa, Katika ziarati kama alivyosema, katika kutekeleza ibada, ni kwamba kila kitu mama amechunga kuhakikisha kwamba mahujaji wake wanarudi salama, na walillahi alhamdu tumerudi kama mnavyotuona masururina kabisa, tuko tuna furaha kweli kweli. Allah awalipe kila la kheri na Allah aikuze taasisi hii, Allah ajalie watu wasafiri na taasisi hii. Wa ila huna aqul wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khaira, wa nas'alullaha yajma'ana fil janna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.